Mjumbe wa kamati tendaji wa kaunti anayesimamia mazingira Maureen Njeri pamoja na afisa mkuu wa utumishi wa umma Janet Opiata walijikuta kwenye kikao chenye mvutano mkali mbele ya kamati ya kazi kufuatia tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia na maswali mazito ambayo hayajajibiwa kuhusu mpango wa Green Army.
Happen, Madam Waziri. Unajua tu hao waliandikwa Green Army wengi ni wasichana wadogo wadogo. Na supervisors ulikuwa umewatuma huko walikuwa wanataka hawa wasichana.
Yes.
That's why unaona those appraisal and everything. Ukiwa si supervisor, then appraisal yako it was below 50%. That's the reason that the 55 were not confirmed and many other issues. It was not about working. Unajua sisi tuko ground tunajua na kila Green Army iko kwa kila ward. Waheshimiwa those areas wanajua the reason why they were not confirmed.
Most of our staff, also all our staff are well aware that in an event that you feel you are being abused at work for any manner or reason, they are required by law to also report. And we are trying very much to make sure that we do better monitoring in terms of the staff that we have. And I can say that those cases have reduced. I have not heard of any, not unless you tell me that they are still there.
Katika kikao hicho, wajumbe wa kamati walitaka maelezo ya kina kuhusu madai kwamba baadhi ya wasimamizi waliwatumia vibaya wafanyakazi kwa kutoa matamshi au matakwa yasiyofaa wakitumia mamlaka yao. Mbali na tuhuma hizo, suala la wafanyakazi wa Green Army kuhusu kupewa zamu za kazi za usiku badala ya mchana liliibuliwa.
Which country did you adopt this habit of taking our kids to night shift?
You will be very surprised that at night is when we can be able to even see a blocked drainage, because during the day you can't even see it.
If it's cleaning Nairobi, let's come do it in the daytime. Hii usiku, in fact, sometimes those small kids are coming here at night juu ya vipindi. For me, I don't support it. Seriously, if it's cleaning, let it be done during daytime.
CBD during the day, it's almost impossible to even clean. First and foremost, we have hawking happening everywhere. We have pedestrians, we have, like, these are matatus are on parking slots, you can't clean.
You don't have to prove something by having a whole battalion of the Green Army in Nairobi at night to prove any point.
Call a spade a spade.
Kamati ikitaka kaunti kuweka wazi muundo rasmi wa ajira na kuhakikisha haki za wafanyakazi zinalindwa.
In fact, even today, I had to call the environment officer to go to that site to do what they are supposed to do. Sometimes it's good you go to the ground to see by yourself what they are doing.
Pia wamewekwa mahali wafagie barabara fulani, mahali pa kudump ni mbali sana. You know, they come to us sometimes I'm unable to tell them. You see, I tell them, I don't want to talk to these people about you because you might be victimized.
Ingawa kaunti ya Nairobi imetangaza mpango wa kuwabadilisha wafanyakazi wa Green Army kuwa wa ajira ya kudumu na yenye mafao ya pensheni, mjadala wa kamati ya kazi umeonyesha wazi kuwa bado kuna maswali mengi yanayohitaji majibu.
I don't know whether the county has a shortage of trucks. Now it has resorted to using now the Green Army who are not designated as drivers to drive those trucks. That is also a concern.
What criteria are you using? Because you need to get humane people, people who understand that. You see, wengine wakifanya wakubwa wanajisikia ni wakubwa sana.
Madam to tell us, is it in the law, is it allowed?
There is always a process within which we bring them to that. In fact, I want Chief to even explain how we do that, because we just don't pick them randomly and just say you go and drive a truck. No.
Why not regularize them through the board?
Wadau wa masuala ya kazi sasa wanataka uwajibikaji, uwazi na mageuzi ya haraka ili kuhakikisha kuwa mpango wa kusafisha jiji haukiuki haki, usalama na hadhi ya wafanyikazi wake.
I understand the issue because I had also heard about that similar issue that was happening on the ground. How we can have even presence of HR also being on the ground at least once in a while to be able to understand the needs that are there, the challenges that are being felt, welfare issues, so that we see how best we can quickly address them.
Nimefika mwisho, nimekuwa confused kabisa.
Innocent Ogaro, Soft TV, Nairobi.